Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa Simulizi za Mwanaupwa, ni matumaini yangu mzima buheri wa afya popote pale ulipo duniani ambapo unatutegea sikio. Naam, ni wakati mzuri na leo ninakuletea simulizi nzuri sana ambayo nimekuandalia. Simulizi hii inaitwa Dropping Eyes au Macho ya Kuanguka. Jina langu ni Shaban Mwinyikayoka, mtunzi na msimulizi wa simulizi hii. Hakika Naomi alinipenda sana. Penzi lake kwangu lilifikia mahali lilikuwa kero na kusababisha nifikirie kumuoa haraka, maana alinipenda hadi nilichukia. Kumbukumbu zinanirudisha hadi miezi 6 iliyopita wakati nilipofahamiana naye kwenye gulio la bidhaa za kiutamaduni. Akiwa ameniwahi kwa kununua picha nzuri iliyoonyesha fukwe ya kijiji fulani, nilimsogelea na kumtazama vizuri, na ndipo nilipoubaini uzuri wake wa sura na umbile. Kikubwa zaidi kilichoniacha hoi ni macho yake ambayo aliponitazama ilikuwa kama yanadondoka, yani dropping eyes. Hakika mrembo yule alinipagawisha kiasi cha kutosha. Lengo langu la kumkabili lilikuwa kumtania kuwa niazime ile picha nikaitundike nyumbani kwangu, kisha naye aje aichukue aitundike kwao na maisha yaendelee hivyo. Lakini baada ya kuubaini uzuri wa yule binti, nilijikuta na sahau kila kitu. Samahani bibie, jina langu naitwa Shebi. Wewe jina lako ni nani? Mimi naitwa Naomi. Ndiyo Shebi, nikusaidie nini? Nikaropoka. Nisipotezee muda Naomi. Nimekolea mno kwako. Tafadhali sana, kubali kuwa mpenzi wangu na ukiridhia tabia yangu uwe mchumba wangu kabisa. Naomi akanitazama kwa macho ya mshangao, lakini muda mfupi uliofuata akaanza kulengwalengwa na machozi. Tafadhali sana we kaka, kaa mbali na mimi. Sitaki kabisa mazoea na wanaume. Sikumuelewa, maana nilishakuwa nimechanganyikiwa kwa uzuri wake, pamoja na kuwa na miaka 32, lakini sikuwahi kuona msichana mzuri zaidi ya Naomi hata siku moja. Unapoteza taimu yako bure kunifukuza Naomi. Nitafanya chochote kile ili uwe mchumba wangu, labda kama umeolewa. Nilimjibu kijasiri, naye akanikata maini. Na kukatalia kwa sababu nimeolewa, samahani sana we kaka. Nilinyong'onyea si kidogo, lakini nikajimudu kumuomba msamaha na kuachana naye. Kwa bahati nzuri nilimuona msichana fulani ambaye alikuwa akisalimiana na Naomi kabla sijamkabili. Akili ikanituma nimuulize kuhusu maisha ya Naomi. Kakudanganya, hajaolewa yule. Hajaolewa? Kwa nini watu wanaacha vitu vizuri namna ile? Yule msichana akanitazama na kuanza kuondoka. Hata hivyo nikamuomba anielekeze nyumbani kwa kina Naomi. Akafanya hivyo, japo ombi langu la kupata namba yake ya simu alilipotezea. Kuanzia siku hiyo nilianza harakati za kumfukuzia Naomi kwa udi na uvumba, lakini kila nilipokuwa nikihangaikia hilo, jirani mmoja wa Naomi alikuwa akinishangaa na swali lake kuu likiwa kama niko serious na jambo hilo na je, nitamuweza? Niliuahidi moyo wangu kuwa nitakuwa tayari kupambana na kikwazo chochote kile ili mradi niwe mchumba wa Naomi. Baada ya harakati za muda mrefu, nilifanikiwa kuonana tena na Naomi na kumweleza kuwa niko tayari kumuoa hata kama sijui tabia zake. Naomi aliendeleza utamaduni wake ule ule wa kulengwalengwa na machozi, na zaidi tulipozoeana alikuwa akilia kabisa. Nilidhani ni ile hasira aliyokuwa nayo kwa wanaume, kwamba hakuwapenda, labda alitendwa, na kwamba ilikaribia wakati alitamani angekuwa na uwezo wa kuwaua wote. Hatimaye nilifanikiwa kuuteka moyo wa Naomi na akakubali rasmi kuwa mchumba na kisha kuwa mke wangu wa ndoa. Nakumbuka kaka yake wa Naomi aliponiona naye miezi kadhaa iliyopita, aliniambia, "Unajua ana matatizo gani huyo?" Akanipiga mangumi na kutaka nikae mbali na dada yake. Mahaba ya dhati niliyokuwa nayo juu ya Naomi yakanifanya nione kipigo kile kama kupewa mkono wa pongezi tu, na nikazidisha kani ili siku moja nifanikiwe kumchumbia yule mtoto mzuri. Nakumbuka namna Naomi alivyonitetea hata kiasi cha kumwambia kaka yake kuwa amuoe yeye basi kama hataki mimi niwe naye. Na Kumbuka pia baada ya mchana wa leo hii kufunga ndoa, namna karibu familia yote ya Naomi ilivyokuwa ikilia. Nilidhani ni kilio cha furaha au huzuni ya kutengana na mtoto wao. Kumbe kilio chao kilikuwa na tafsiri nyingine kabisa. Nakumbuka hata mama yake Naomi alipokuwa akinihusia kwa kuninong'oneza kuwa nimvumilie binti yake kwa kuwa ni mgonjwa, niliona natwanga maji kwenye kinu tu. Maana hili nakumbuka hata baadhi ya rafiki zangu waliwahi kunieleza, lakini penzi la dhati alilonionyesha Naomi lilinifanya nisihisi kitu chochote kingine. Ugonjwa? Ugonjwa kitu gani bwana, na dawa zipo? Niliwajibu hivyo, na hata mama mkwe alipokuwa akinieleza hayo nilimjibu vivyo hivyo kimoyomoyo. Nikiwa na furaha tele ya kumuanza, ndipo ninapopata tafsiri sahihi ya ugonjwa wa Naomi. Naomi ameanza kuonesha dalili za uenda wazimu wazi wazi, na ninapohangaika kumtuliza ananipiga na kufanya fujo. Nimejaribu kumtuliza japo ameniumiza kwa kucha zake, akitaka nikae naye mbali na anataka kuning'ata, lakini nafanikiwa kumkwepa. Ghasia zimeendelea na nimefanikiwa kumtuliza na amelala. Nikiwa katika hali ya simanzi, ndipo ninapoisoma barua aliyonikabidhi mama mkwe wangu, ambaye alinisihi kuwa nisome pasipo Naomi kuishuhudia. Barua hii inaninyong'onyeza kupita kiasi na inanifanya nitokwe machozi kiasi ambacho sijawahi hata siku moja. Mkwe wangu ananisihi niishi na binti yake kwa uadilifu, kwani ni mwenda wazimu kabisa, hasa mwezi unapochipua. Ananiambia kuwa mwanaye alikuwa mzima kabisa na alikuwa akiongoza katika masomo yake tangu shule ya awali hadi chuo kikuu. Barua inasema Naomi akiwa ameuanza mwaka wa 3 katika chuo kikuu alipatwa na hali ya uenda wazimu, licha ya kuwa katika familia yao hakuna mwenye historia ya tatizo hilo. Inasema kuwa walihangaika kumtibu kwa kila aina ya dawa, sala, maombi na mitishamba, lakini hawakufanikiwa. Ndipo wameamua kumwachia Mungu. Barua inamalizia kwa kuniomba nimstiri mtoto wake na nimvumilie hadi nitakapoona wakati wa kumwacha umekuwa muafaka. Nageuka na kumtazama Naomi ambaye sijui akiamka atakuwa na jipya gani, maana timbwili lake la nusu saa limeniachia makovu mwili mzima. Mng'aro wa sura yake nzuri na mwili ulionona sawasawa unaning'aria, na zaidi macho yake ya kudondoka yamefumba akiwa na chembechembe za machozi ya furaha aliyoyatoa wakati tukijipatia haki ya ndoa muda mfupi uliopita, kisha baadaye akapatwa na ile hali ya uenda wazimu. Jamani, nisaidieni, nimuache au nikomae naye? Nampenda sana mke wangu Naomi, lakini ndio hivyo tena, mwenda wazimu. Nifanyeje jamani? Huu ndio mwisho wa simulizi hii iitwayo Dropping Eyes. Nakupa kazi ndogo ya kufanya. Mtazamaji, ungekuwa wewe ndio Shebi, ungefanyeje? Ungemwacha au ungekomaa naye mke huyu? Nakushukuru sana kwa kusikiliza simulizi hii iitwayo Dropping Eyes. Jina langu ni Shaban Mwinyikayoka au Mwanaupwa, mtunzi na msimulizi wa simulizi hii. Tuwasiliane kupitia namba zangu 0715 43 97 40. Shukran sana na wakati mwema.